Kwa tunamshukuru sana Mungu, na mimi ninafurahi kuwa mbele yako vile Mungu ameniweka kwenye madhabahu yake na kunipa nafasi ya kukutana na wewe, kwa sababu liko neno mara zote ambalo linatakiwa liyabadilishe maisha yako. Hata kama haujabadilishiwa maisha jana, muamini Mungu leo, muamini Mungu kesho. Usikate tamaa kwenye maisha yako. Usivunjike moyo kwenye maisha yako. Usije ukasema mimi nimeishia hapa, yatosha. Usije ukasema nimepambana sana, siwezi tena kuendelea mbele. Usije ukapoteza energy ya mapambano kwenye maisha yako. Tumaini lako linatakiwa libaki kwa Mungu, hata kama mazingira yatakuwa hayakupi picha nzuri ya kufanikiwa kwako, hata kama mazingira yatakuwa hayaonyeshi hatua za maendeleo yako, hata kama mazingira yatakuwa hayafurahishi mbele zako, hata kama mazingira yatakuwa ni mabaya, hayakupi support ya kufanikiwa kwako. Nataka nikuambie hili neno ya kwamba usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kama halikutendeka jana, tunamwamini Mungu leo, tunamwamini Mungu kesho, tunamwamini Mungu kesho kutwa, tunamwamini Mungu next week, tunamwamini Mungu aliyeahidi atatenda, surely kabisa lazima atatenda. Biblia inasema yeye ni Mungu na sio mwanadamu, na sio mwanadamu, kwa hiyo hawezi kusema uongo. Alichoahidi kutenda kwenye maisha yako lazima atakitenda. Alichoahidi kukifanya kwenye maisha yako lazima kitatimia. Na ndio maana tuna ujasiri, sio kwa sababu tunavyo, lakini tuna uhakika na yule mwenye navyo. Kuna mtu hajaelewa ninachokizungumza. Mimi si tu kwamba naweza nikakata tamaa kwa sababu nimekosa kitu fulani, lakini kinachonipa nguvu ya kuendelea mbele ni kwamba nimembeba mwenye vyote. Yeye ni yote katika yote. Manake ukimpata yeye umepata vyote na hautapungukiwa na kitu chochote. Anaandika Daudi kwenye Zaburi 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hatapungukiwa kwa sababu Bwana ni mchungaji wake. Maana ya mchungaji ni kiongozi ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yako, kwa ajili ya mnyama, kwa ajili ya kondoo. Yuko tayari kuya release maisha yake. Na ndio kitu alichokifanya Yesu, akayatoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Manake ukishambeba Kristo, wewe una kila kitu ndani yako, na nitaendelea kukufundisha. Unajua, nisikilize nikwambie kitu. Mahitaji unayoyataka kwenye maisha yako sio kwamba yako mbinguni. Vitu unavyotamani vitokee kwenye maisha yako sio kwamba viko mbinguni. Huyo mume unayemtamani aje kwenye maisha yako sio kwamba yuko mbinguni. Biashara unaotaka kuianzisha sio kwamba iko mbinguni. Kazi unao apply hiyo kampuni sio kwamba iko mbinguni. Maanake chochote unachokitaka, hata hizi fedha sio ziko mbinguni, ziko hapa hapa duniani, ziko kwenye mifuko ya watu na zinatakiwa zifanye mzunguko zikufikie na wewe. Unanielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo uwezo upo ndani yako. Wakati mwingine tu nitakuja kukufundisha hii habari. Nitakufundisha hii habari kwa habari ya Waefeso 3:20. Nitakuja kukupa maelekezo zaidi kwa habari ya ile andiko ya kwamba energy ipo ndani yako. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, acha kujiona wa kawaida eti kwa sababu kuna kitu hauna kwenye maisha yako. Who knows? Labda baada ya hii ibada kuna simu utapokea, labda baada ya siku mbili kuna simu utapokea, labda email yako itajibiwa, labda kuna message utaipata, labda kuna connection utatengenezewa. Who knows? Mungu ambaye amekupa uhai mpaka leo hii ndo Mungu ambaye anaweza akafanya jambo lolote kwenye maisha yako na maisha yako akabadilika within a second. Kuna mtu anaelewa? Mungu wakati mwingine, nisikilize, alafu naomba nitoe hii mindset kwenye akili yako. Nielewe tu mimi, hata kama haumuelewi mtu mwingine, na kuomba unielewe mimi, na kuomba unielewe mimi. Na mtu atakayeelewa hii sentensi, maisha yake yatabadilika sana kwenye mtazamo wa kumtazama Mungu. Nisikilize nikwambie kitu. Sio mara zote Mungu anatumia ngazi kumpandisha mtu. Narudia, sio mara zote Mungu anatumia ngazi kumpandisha mtu. Mungu anaweza akatumia lifti kukupandisha. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako kama vile kuwasha na kuzima taa. Within a second kila kitu kikabadilika. Imagine. Nikupe tu mfano ulio hai. Tunamaliza ibada, unapigiwa simu na mheshimiwa rais. Anakupigia simu. Utawala unakupigia simu. Bwana, kwa nafasi hii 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 tunaomba uketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo connection ambayo Mungu anaifanya, manake we kuanzia majira haya title imebadilika. Kuanzia majira haya hauna gari, unaanza kupata magari ya serikali. Hauna ulinzi, unaletewa ulinzi hapo hapo. Unabadilishwa makazi, unaenda kwenye nyumba nyingine, unaanza kupata hiki na hiki, unaanza kuingia kwenye ratiba mbalimbali za kiserikali, maana hatukutegemei tena kukupata kikawaida. Maanake maisha yako yamebadilika within a second. Ndio maana narudia kusema hivi, sio mara zote Mungu atakupandisha kwa njia ya ngazi. Wakati mwingine Mungu anainua watu kwa njia ya lifti, yani kufumba na kufumbua ni mtu mwingine. Mungu analeta connection ambayo haitasubiri muda ili maisha Yako yabadilike. Mungu anakubadilishia maisha yako hapo hapo. Unapata mtaji, unaingia kwenye biashara, ndo umeshatoka sasa. Wewe sio wa kawaida. Unapata connection, unaingia kwenye kampuni na unakuwa mtu mkubwa sana kwenye ofisi, maisha yako yameshabadilika. Hatukuoni tena mtaani, hatukuoni tena barabarani, unaombaomba, unahangaika, manake maisha yako yanabadilika. Kwa hiyo Mungu tusimkariri kwa jambo moja. Akili zake tunaambiwa hazichunguziki. Mimi hapa na naomba nikusaidie hii, take it from me. Ichukue kutoka kwangu hii. Ichukue kutoka, si mimi ni mtumishi, ni mchungaji wako. Ichukue kutoka kwangu. Ichukue kutoka kwangu. Mimi, unajua Mungu anaapia, anatokeza kwenye maisha yako kutokana na unavyotaka atokeaje, aonekanaje, aonekanaje. Wakati anajitambulisha kama niko ambaye niko, I am that I am, alijitambulisha vile kwa sababu alikuwa anamaanisha nitakuwa chochote wakati wowote, mahali popote, yani I can change. Kwa ninaweza nikawa chochote kile, chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Take it from me. Mimi ni mtu ambaye ninamchukulia Mungu kwa ukubwa kuliko maelezo, na sijawahi kuwaza kwamba maisha yangu yatapanda kwa ngazi. Hata kama kwa muda huu huenda napanda kwa ngazi, lakini ninaamini kabisa kuna mahali katikati nitahamia kwenye lifti. Bwana Yesu asifiwe. Nitahamia kwenye lifti. Nitapanda haraka iwezekanavyo. Nitapanda haraka iwezekanavyo. Iko ndo kitu ambacho ninaamini. Na kwa sababu nimeweka imani yangu kwenye upande huo mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu. Anasema ukiamini inawezekana, na unapoamini hakuna litakaloshindikana kwako. Sio maneno yangu, Biblia inasema hivyo, ya kwamba once unaamua kuamini, ukiamua tu kuamini, manake hakuna jambo lolote ambalo litashindikana kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi hapa ninaamini na ninakuombea hii neema na iwe kwako. Muamini Mungu kwa mambo makubwa, hata kama leo hii hauna kitu. Muamini Mungu kwa sababu tayari una Mungu. Yeye ndo anaweza akatengeneza njia, kwa sababu neno lake liko wazi. Anasema anafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Kwa kuna maeneo ambayo huoni kabisa kwamba unaweza ukatoboa, lakini nakwambia kitu kimoja, utatobolea pale pale. Kuna mazingira unaona kabisa mimi siwezi pata kazi kwa connection nilionayo, unaona familia yangu ilivyo, namna tu nilivyo, elimu yangu, muonekano wangu, asidhani kama naweza nikapata. Nataka nikwambie neno moja, ya kwamba kwa mazingira hayo hayo hayamzuii Mungu kutenda kwenye maisha yako. Wakati wa Bwana ukifika, iwe mvua iwe jua, wakati wa Bwana ukifika, wazuie mapepo, wazuie majini. Wakati wa Bwana ukifika, waungane waganga wa kienyeji na wachawi. Wakati wa Bwana ukifika, Mungu mwenyewe anasimamia show ya kukupandisha na kukupeleka viwango, levels to levels. Anakupeleka viwango kwa sababu wakati wako umefika, na hakuna chochote ambacho kinaweza kikamzuia mbele yako. Hakuna chochote. Anapotamka ndio, inakuwa ndio kwenye maisha yako. Anaposema milango ifunguke, inafunguka kwenye maisha yako. Anaposema anainua watu kwa ajili yako, ndicho ambacho kinatokea. Anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna jambo lolote linalonishinda. Watakusanyana wanavyoweza ili wazuie baraka zako, lakini majira ya Mungu yakifika, hakuna anaweza akazuia. Ilifika nyakati wakati wa bahari kupasuka na bahari ikapasuka. Yalifika majira ya ukuta wa Jeriko kuanguka na ukuta ukaanguka. Hakuna kitu kinamshinda Mungu. Karabo shantaria baseke indorapa shantaria mando rabo saika. Hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu. It is just a matter of time. Ni swala tu la muda. Acha watu wakukatie tamaa, waambie sawa, it is okay, it is okay, nikatieni tamaa. Mimi ninajua ninayemtumikia, mimi ninajua ninayemuomba, ninajua madhabahu ninayoitumikia. Nyie nikatieni tamaa. Ni kweli kabisa, nikatieni tamaa, lakini aliyeniumba hajanikatia tamaa. Ndio maana mpaka majira haya bado ninaivuta pumzi yake, hajanikatia tamaa. Listen to me. Lolote linaweza likatokea wakati wowote, na chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Iko ndo kitu mimi naamini. Kwa hiyo mimi maisha yangu hayatafeli, wala hata sitishiki, na adui hawezi kunihubiria kwamba si unaona sasa hivi hauna hiki kitu, wala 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 wala. Hawezi kunihubiria. Badala ya iko kitu nina Yesu ndani yangu. Kwa hiyo Yesu ndo anajua ni majira gani nahitaji hilo jambo, na wakati utakapofika na Mungu akisema ndio, hakuna anayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kuzuia. Najisikia tu kukwambia huu ukweli kwa sababu hata sikutii moyo. Ili sio neno la kukutia moyo. Yaani unajua tukizungumza kutiana moyo ni kama kitu hakiwezekani alafu na kupaka tu mafuta, kama na kudanganya danganya. Nadhani hiyo ndo maana ya kutia moyo. Sijui nyie mnaelewaje, lakini mimi ninavyoelewa kumtia mtu moyo ni kwamba tu hilo jambo ndo kweli linakuangamiza, lakini usijali, unajua ni hivi ni no. Mimi siko upande huo kwa sasa. Kwa sasa mimi najaribu kukueleza ukweli.
Ya kwamba yule yule Mungu aliyetenda kwa wengine ndo Mungu ambaye anaandaa muujiza wako sahihi. Masikio yao yatawasha. Ndo Mungu ambaye anautengeneza muujiza wako. Kwa hiyo hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kuvunjika moyo, ili mradi umembeba Yesu kwenye maisha yako, ili mradi umembeba Kristo kwenye maisha yako, lolote linaweza likatokea wakati wote. Nisikilize, kati ya watu ambao mimi nawaheshimu sana na sijawahi kuwapima kimaisha, sijawahi kuwadharau kimaisha, nisikilize, mimi hapa Pastor Innocent, kati ya watu ambao ninawaheshimu sana hapa duniani na sijawahi kuwadharau kimaisha, wawe kwenye level gani ya maisha, sijawahi kuwadharau, ni watu wanaomtegemea Mungu. Ogopa sana huyu mtu, kwa sababu leo anaweza akawa chini, kesho anaweza akawa juu. Leo anaweza akawa namba 0, kesho anakuwa mtu wa kwanza. Leo anaweza akawa mahali fulani pa kunyanyasika, mahali pa aibu, lakini kesho utampigia saluti. Anavyotenda Mungu wakati mwingine ni kama gwaride, inapotamkwa kwa habari ya nyuma geuka, manake wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Who knows? Ndio maana nakwambia njia za Mungu hazichunguziki, akili zake hazichunguziki. Anachofanya yeye anajua mwenyewe. Nenda kasome kitabu cha Mhubiri. Anasema kama usivyojua njia ya upepo ama namna mifupa ya mtoto inavyokuwa kwenye tumbo la mjamzito, kama usivyojua, kwa sababu hakuna anayejua. Sio daktari, hakuna anayejua. Sio wataalamu wa upepo, hawajui njia ya upepo ni ipi, hakuna anayejua. Biblia yangu inaniambia kadhalika, hakuna anayejua Mungu anavyotenda kazi. Kwa hiyo usijikatie tamaa, usivunjike moyo, lolote linaweza likatokea wakati wowote. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kutegemea jina lake, endelea na maombi, mtu wa Mungu, endelea kubaki madhabahuni. Lolote linaweza likatokea wakati wowote na muujiza wako ukawasha masikio ya watu. Watu wanajiuliza imewezekanaje? Watu wanajiuliza imekuwaje? Imekuwaje kwa huyu? Mbona tulidhani safari yake ya ndoa imeishia hapa? Imewezekanaje? Maana tulipanga mpango na tukatengeneza mchoro wa uongo ili afukuzwe kazi. What happened? What happened? Mbona kama kule anainuliwa? Mbona kama anapata promotion? Kitu gani kinaendelea? Watajiuliza maswali mengi sana. Wanashindwa kuelewa wazi ya kwamba kuna madhabahu inayokubeba. Watajiuliza maswali mengi, wanashindwa kuelewa wazi ya kwamba iko kauli huwa inatoka madhabahuni pa Bwana. Iko kauli inatoka madhabahuni pa Bwana kwa habari ya maisha yako. Manake hata kesho yako inabebwa na madhabahu. Wakati wanaiharibu kesho yako, wanashindwa kuelewa ya kwamba kesho yako iko protected kwenye madhabahu, imefunikwa na madhabahu. Wanadhani wametega mitego, wanadhani wamechimba mashimo ya kwamba utatumbukia kwenye hayo mashimo. Ninataka nikwambie, ule ulinzi wa kwenye madhabahu unakuvusha kwenye hayo mashimo. Wanakuona kama unatumbukia, lakini kumbe unaendelea mbele. Hakuna mahali utakwama, mguu wako hautanaswa popote, na ni sawasawa na neno la Kristo kwenye maisha yako. Lipokee kwa jina la Yesu. Receive in the mighty name of Jesus. Pokea hili neno kwa jina la Yesu. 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 Ninakuombea madhabahuni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lipokee hili neno, lipokee in the mighty name of Jesus. Mungu akayakumbuke na maisha yako. Mungu akutengeneze njia mahali ambapo alikukatia tamaa. Mungu akalifanye jambo ambalo limeshindikana kwa miaka mingi. Mimi sijui nani amestruggle kwa miaka mingi na kuna kitu umetamani kitokee na labda hakijatokea kipindi chote. Ninataka nikwambie, yaliyoshindikana kwenye macho yako, yaliyoshindikana kwa uwezo wako, yaliyoshindikana kwa madaktari, yaliyoshindikana kwa viongozi wako, Mungu anaweza akatenda kwenye maisha yako. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani linalonishinda? Ni neno gani linalonishinda? Mungu anauliza hili swali, neno gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani nisichokiweza? Kaangalia Yeremia 32 mstari wa 26. Anajaribu kujifafanua, anajaribu kujiweka wazi. Unajua wakati mwingine unapopita kwenye mazingira magumu, jaribu kukumbuka hizi ahadi za Mungu. Soma baadhi ya maandiko, yatainua tena imani yako. Unapopita kwenye mazingira ambayo hauyaelewi, Yeremia inaeleza wazi, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Tazama, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Anasema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Is anything too hard for the Lord? Lipo neno gani gumu asiloliweza? So mimi sijui unapitia kipindi gani. Mimi sijui unapita kwenye maumivu kiasi gani, na hata sijui unapita kwenye changamoto kiasi gani, na hata sijui level ya shida ulizonazo zimefika kiwango gani. Lakini ninachojua ni kwamba chochote ambacho nakipitia, God, Mungu anaweza akakushindia. Mungu anaweza akakusaidia. Mungu anainua muujiza wake. Mungu anainua msaada. Msaada wake uko karibu, anakusaidia. Hauna sababu ya kuogopa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako ni kubwa. Asante kwa ajili ya Dakika hizo umetupatia na muda huu ambao umeachilia watoto wako tupate nafasi ya kushiriki neno lako na maombi. E Mungu, ukatufungue, ukatufungue kwenye maombi, ukatufungue kwenye maarifa. Kile ambacho unaruhusu tule madhabahuni pako kikayatengeneze maisha yetu kwa jina la Yesu. Wabadilishe, ninawaombea watoto wako, wabadilishe. Badilisha historia zao mbaya, badilisha aibu zao, badilisha mazingira magumu walionayo. Wewe ni Mungu ambaye unaweza ukatengeneza tena. Wewe ni Mungu ambaye umejitambulisha kwenye Yeremia 18 ya kwamba wewe ni kama mfinyanzi na sisi ni udongo kwenye mikono yako, ambaye wewe ni mfinyanzi. Unaweza ukatufinyanga tena na ukatufanya kuwa chombo bora unachotaka kiwe. Unaweza ukatutengeneza tena. Haijalishi wameharibika kiasi gani, Baba asante. Haijalishi wamevurugwa kiasi gani, haijalishi mioyo yao inavuja damu kiasi gani, watu wameyatenda mabaya kwenye maisha yao, watu wamewazungumzia mabaya, watu wamenena mabaya kwenye maisha yao, wamefika mahali wamekata tamaa kabisa, wametengenezewa aibu, wamefika mahali roho za umasikini zimeendelea kuwatawala, zimeendelea kuwasumbua, familia zinapitia tabu, roho za magonjwa ambazo hazikauki kwenye maisha yao, hali ni ngumu, wanapita kwenye vipindi vya ukame. Neno lako kwenye Yeremia 18 unaeleza ya kwamba unaweza ukafinyanga tena, unaweza ukafinyanga tena. Kuna watu wanapitia dhiki, wanapitia shida. Wewe ni Mungu ambaye unaweza ukafinyanga tena, na mimi ninawaachilia mikononi mwako, ninawaachilia mikononi mwako. Yuko adui ambaye alikuwa amewakumbatia, alikuwa amewazuia, alikuwa ameweka mahali wanashindwa kutoka na kuiona neema yako. Sahihi Bwana, wanafunguliwa na wanakuwa huru, na ninawaachilia mbele zako. Wewe unajua namna unaweza ukawatendea, wewe unajua namna unaweza ukawabariki, wewe unajua namna unaweza ukawaponya, wewe unajua namna unaweza ukawainua, unajua namna utatengeneza maisha yao, unajua namna unawaondoa kwenye aibu walioandikiwa misiba. E Bwana, unajua namna utarejesha uhai, maana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Uliyewaponya wengine unaweza ukawaponya na hawa. Neno lako linatuambia ya kwamba ulikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Walioandikiwa ripoti mbaya, e Bwana, unaweza ukatengeneza. Hakuna atakayeshindwa kwenye maisha yake, hakuna kitakachoshindikana kwake, maana yuko pamoja na wewe. Rabo shantaribo saikandarabasete indarapo shandoribo saika mandarapa shanterebo santo rikandarabasheye setekende radusha ndo saikatanda rabaseke ikandarabo shataria basika rapa kantarabo shete radusha ndusa yanta ramande rebo shantorikandarabobo saika iko rabo sharabasai kantaramando rakata mendoriabo shantari santaramande rapa shayakandarakosekete ikondarabo shantaria basika. Yuko mtu anatengenezewa maisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, Yesu, wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu,